Mtazamaji, sasa tudundadunde viwanjani. Wakenya wanaendelea kusherehekea ushindi wa timu ya taifa Harambee Stars, lakini kuna mengi ambayo yanasubiri timu hiyo. Duncan Mutua anatuarifu zaidi.
Baada ya kutoa ushindi wa kwanza kwenye dimba la mataifa ya bara Afrika hapo jana,
You guys, pongezi sana.
Timu ya taifa Harambee Stars bado wana kibarua kizito. Stars wanajiandaa kumenyana na Angola Alhamisi wiki hii.
Angola next, and it ain't going to get any easier. But I think the hardest hurdle for us is over, and that is getting over the first game of the tournament.
To me, we need a lot of improvement in our team, and we need to use the energy for the fans so that it can give us more morale to play against the teams.
Wakiongozwa na kocha Benni McCarthy, Stars wamepata motisha sio tu baada ya ushindi huo, pia ahadi za Rais William Ruto za kuwa zawadi baada ya kila mechi.
Hiyo motivation yenye Ruto Mr. President yenye alisema anapea hao players, hiyo ni kitu moja itakuwa motivational kwa players sana.
On Thursday game inakuja, that's another win for Kenya. Timu inaweza tupea shida, si tu watatupiga, ni shida tu watatupea ni Morocco.
Kufikia sasa tiketi za kutazama mechi kati ya Harambee Stars dhidi ya Angola zimeuzwa zote, lakini washikadau tofauti wametoa hisia wakisema kuwa Wakenya wakubalishwe kuingia kwenye mechi hizo bila malipo.
Tuweze kushirikiana kama nchi na kama wanabiashara na kama wapenda kandanda, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba wale vijana, wale wasichana ambao wanabaki pale nje kwa hizi michuano ambazo zinakuja, tunaweza kuwalipia na tunaweza kuwa enable ili waweze kuingia kwa kuparticipate kwa ule mpira, zile mipira ambaye zimebaki.
Iwapo Kenya itashinda mechi dhidi ya Angola, vijana hao watakuwa wamepiga hatua kwenye safari ya kuingia kwenye robo fainali. Kwa sasa wanashikilia nafasi ya pili kwenye kundi A, Morocco wakiwa wanaongoza baada ya kuwabwaga Angola mabao 2-0 ugani Nyayo. Duncan Mutua, TV47 Michezo.